Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu swali la Mheshimiwa Cosato David Chumi, mbunge wa Mafinga Mjini, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, pasipoti za muda wanazopewa madereva ni hati za dharura za safari, kwa maana emergency travel documents, ambazo kwa mujibu wa sheria ya pasipoti na hati za safari ya mwaka 2002 hutolewa kwa safari moja kwa muda ulioainishwa ndani ya hati husika. Aidha, hati hii ya safari hutolewa kwa waombaji wenye safari za dharura. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa swala la kuongeza muda wa hati za dharura za safari itahitaji mabadiliko ya sheria endapo itaridhiwa, serikali inawashauri madereva kuomba pasipoti ili kuepuka usumbufu wa kuomba hati za dharura za safari za mara kwa mara, kwa vile safari zao si za dharura. Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Chumi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu ya serikali na kupata nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa sekta ya uchukuzi ina mchango mkubwa sana katika uchumi wa nchi yetu na madereva ndio wahusika wakubwa. Je, serikali haioni umuhimu wa kuleta mabadiliko ya sheria ili kundi maalum likapata hizo hati za dharura walau kwa muda wa miezi 6 hadi mwaka mmoja? Swali la pili, kwa kuwa kupata passport ni mchakato unaochukua siku kadhaa, je, serikali iko tayari kuwa na dawati maalum kwa ajili ya kuwahudumia madereva ambao wako tayari kupata passport za kudumu wapate huduma kwa haraka?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Chumi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli upo umuhimu wa hawa madereva kuwa na passport, lakini kwa sababu mchakato wa kutoa passport kwa maana ya kuongeza muda wa passport za dharura kuzidi mwezi mmoja uliopo sasa unahitaji mchakato wa mabadiliko ya sheria, ni ushauri wetu Mheshimiwa Spika, kwa sababu hizi safari wanazifanya mara kwa mara, hakuna sababu za kwa nini wasipate hizi passport, na akiipata passport kwa miaka 10 watakuwa wanazitumia hizi passport. Kwa hiyo huenda kukawa na nafuu kuliko kupata passport za dharura mara kwa mara. Hata hivyo, kwa sababu ya kujua umuhimu wa madereva na safari zao, Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia Idara ya Uhamiaji imeweka dirisha maalum la kuwahudumia madereva hawa ili pindi wakifika hapo wasikae foleni muda mrefu. Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.